Sogea. Eh.
Mzozo ilitoka hapa tu nyumbani juu mvurutano ilikuwa ya ng'ombe. Mama hataki ng'ombe iuzwe, mume anataka ng'ombe iuzwe. Mama hataki ng'ombe iuzwe, mume anataka ng'ombe iuzwe. Mama akasema yeye hataki ng'ombe iuzwe, manake amechukua hiyo ng'ombe ni kama loan, ni group. So kuna ile pesa anafaa kulipa kila mwezi ili atimize agano la kununuliwa hiyo ng'ombe. Sasa mume walipovurutana na bibi Jumamosi ndio tuliona bibi mwisho. Jana hatukumuona mke the whole day. We did not see her. Hatukumuona the whole day. Sasa wakati tulikaa tukakaa tukakaa, watu wakaanza kuulizana. Na sasa manake amekamua ng'ombe na akaleta watu wa kununua ng'ombe. Bibi anajua kwamba mume anauza ng'ombe. Ikasemekana lazima apigwe simu na majirani wajue kama wamesikizana kama huu ng'ombe atauzwa. Wakati alipigwa simu ilikuwa mteja. Akapigwa simu, akapigwa simu the whole of yesterday. That was on Sunday. Akapigwa simu the whole of yesterday. She was not, she was off. Sasa wakati familia nayo ilianza kupigwa simu juu mume, manake mume alisema aliitwa na dadake mwenye ako huko Mwea. Wakati familia walianza kupigania simu, akasemekana hayuko huko na hajaitwa. Watu wakaanza sasa kushangaa ako wapi? Familia yake ikapigiana simu, wakapigiana, wakapigiana simu, wakapigiana simu, wakamkosa kabisa, akakosekana kabisa, manake alikuwa mteja. Sasa kuamkia leo Monday asubuhi ndo tunakuja tunampata amelazwa hapa barabarani akiwa amekufa na amekatwa na panga. Na bwana alikuwa kwa nyumba hiyo, huo muda bwanake bado alikuwa kwa nyumba. Sasa bwana yake alipotolewa kwa nyumba, juu sisi kama wanawake ndo tulishikana tukasema tunamuendea, manake wanaume wa huku walikuwa wamenyamaza tu, wamenyamaza. Sisi kama wanawake tukasema hatutauawa tena sababu ya kutafuta pesa kwetu, tukamwendea kwa nyumba. Wakati tunaenda kumwendea kwa nyumba tukapatana na yeye akija. Sasa alipokuja akasema yeye hata ajui hili ni jambo mgeni kwake, lakini alikuwa amejaa matone ya damu huku kwa kichwa, alikuwa na matone ya damu kabisa.
Jitayarisha asubuhi, tukapigiwa simu, tukaambiwa sisa yenu amelala kwa mtaro amekufa. Tukashindwa ni nini, ndio tukachukua hatua, tukachukua pikipiki tukakunja hapa, tukaona ni ukweli amelala wapi hapa. Kuchunguza watu hapa, wakatuambia iko nini, iko mvutano wa ng'ombe, nitauza sitauza, nitauza utauza. Sasa tukashindwa. Wakati alipotea huyu bwanake ndio aliuza ng'ombe, tukajua ile imesababisha kifo yake ni hiyo ng'ombe, ndio ng'ombe. Sasa ndio wapendwa nawaambia sasa, mvutano wa nyumbani sio mzuri. Kama vile tumesema watu wasikufe juu ya ng'ombe. Wanawake tuko hapa sasa, munafanya vibarua, muko na nini, muko na vyama. Mtu anafanya vyama, anaenda vibarua, analima, anapatiwa mia zake, anaunganisha, ananunua kang'ombe. Sasa mwingine anaenda anapendana huko nje. Sasa anakosa ya kupatia ako kandogo ndogo.
Kupatiana.